Ni mapenzi ya Mungu viumbe hai waongezeke kwa utaratibu alioweka, wanyama wa kufugwa kwa wanyama wa mwitu. Mnyama atoke kwa mnyama na sio achanganyike na mwanadamu, yaani mwanadamu kushiriki tendo la ndoa na mnyama. Mungu alimtofautisha mwanadamu na majeshi yote na kumpa kutawala majeshi mengine ya angani, baharini, nchi kavu. Mwanadamu anapotoka kwenye asili yake na kutaka kufanana na mnyama au ndege au mdudu au samaki, tayari anajiondolea kibali alichowekewa na Mungu juu ya kutawala majeshi mengine, kwa sababu kibali cha sura kimeondoka na sio mfano wa Mungu. Ulimwengu wa roho, Mungu anaweza kuchukua muonekano wa mnyama, yaani simba wa Yuda, moto ulao, mwamba, kanisa, utukufu. Shetani amefanikiwa kuharibu uzao wa kweli na kupandikiza uzao wake. Lengo ni kuzuia wanadamu wasiongezeke. Tumeshaona mapepo yanayochukua umbo za ndege warukao na mapepo yanayokaa baharini. Shetani kaweka mtego wa familia za kipepo. Wanakuja ndotoni kama mme wa kipepo au mke wa kipepo. Haya mapepo fomu ya kibinadamu yametuzunguka. Kazi yao ni kuwakosesha watakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu, utajikuta umeoa au kuolewa nayo. Shetani amefanya uharibifu mkubwa katika mbegu za vyakula asili vya wanadamu na wanyama. Lengo ni kupandikiza uharibifu kupitia vyakula. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.